Benki ni yule tu ambaye anauelewa na amepita shule. Naomba ndugu zangu wa NMB na CRDB, nyinyi ndo tunawatengenezea wateja wa baadaye, muje mseme tunajua mmefanya mengi hapa, lakini na leo hii tunahitaji mtushike mkono, mje mtamke lolote. Kuna stage ikifika, wapo CRDB, hebu tuje, mimi mnashindana sana nyinyi. Sasa mimi sitaki kuwaleta kwa upendeleo.
Naambiwa hapa aanze CRDB ambaye ndo mgeni mgeni kidogo, NMB anasubiria abutue
Haya, tuone mpambano.
Asalamu alaikum.
Mpambano hoye!
Habari za saizi.
Ngoja kwanza nikupe promo. Promo hoye! CRDB hoye! CRDB hoye! Eh bwana, hapa tulipokaa ni matangazo tosha. Sare za shule ya sekondari Kitomondo za chini si unaziona? Na sare zenu za CRDB si mnazijua? Eh? Sasa tuone kama kweli tuko pamoja, tunavaa sare zinafanana au mnatuacha tunawatangazia matangazo tukipita barabarani. Kwa sababu saizi mtu akipita anakuambia kwani CRDB ndo nini? Lile jengo lile lina rangi kama sare za Kitomondo. Sawa eh? Haya, tusikie mziki wako.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru pia waandaaji wa hili tukio. Mimi kama meneja wa CRDB kwa jina naitwa Abu Nasibu Chapa. Sasa hapa nimepata mtihani kidogo kwa sababu hili swala tulilianza na mkurugenzi nyuma, tulishafikia stage tukajua tatizo na tumeshalipeleka makao makuu, kwa maana tunasaidia madawati, meza na viti kwa wilaya nzima. Sasa nashindwa kulitolea maelezo hapa kwa sababu tayari lipo ngazi za juu. Nikifika tutaleta
Vingapi sasa?
hiyo kusema vingapi, kwa sababu tulipeleka ukubwa mzima, bado hatujapata jibu vingapi tutasapoti, lakini ilipo stage nzuri tutasapoti vitu vya kutosha.
Meneja oye! Sasa kwa sababu jamani ndio uendeshaji wa taasisi, si ndio eh? Sio kila taasisi unaendesha kama mtu binafsi. Kwa sababu hilo umelichukua kitaasisi. Sasa sema kama wewe, kama manager sasa.
Sawa sawa
Manager oye!
sawa. Kwa hiyo baada ya kulisemea hilo, lakini kikubwa kwa sababu na mkurugenzi tunafanya kazi karibu, mkurugenzi naomba tulifuatilie tena wiki hii, tulifika stage nzuri kwa sababu liende haraka, kwa sababu uhitaji mkubwa na watoto wanaendelea kuumia. Mimi naomba nitasema la kwangu, lakini pia naomba mgeni rasmi ukiniruhusu niseme neno moja iwe chachu kwa wana Mafia.
Sema. Sema tu.
Mimi kama mimi nitatoa kiti, meza, seti mbili. Seti moja iwe kwa mtoto wa kike na seti moja iwe kwa mtoto wa kiume. Lakini pia nitalibeba kwa sababu pale kuna staff wenzangu ambao wataweza kuchangia nao ikiwiwa tutaleta. Lakini hizo mbili zitatoka kwangu binafsi.
Asante.
Baada ya kusema hayo, naomba niseme kitu kimoja. Tunapokwenda kwenye maendeleo yoyote, lazima kama wanajamii tufanyaje? Tuumie kwa ajili ya maendeleo. Ni ngumu sana tukaita watu wa nje wakaja kusapoti vitu vidogo au vitu vingine vya Mafia. Kwa hiyo wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa hapa, tuanze kujikamua wenyewe kwa maendeleo endelevu ya sisi wana Mafia wenyewe. Kwa hiyo tukiweka mzazi ukawiwa, hata ukaleta 20, ukaleta 30, ukaleta 40, wanafunzi wote hawa tukikusanya naweza kuta tukaliondoa hilo tatizo. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Kadiri nitakavyofanikiwa nitaenda kuwashirikisha wenzangu na tutavikabidhi kwa muhusika. Lakini naomba niseme kitu kimoja. Jumatatu insha Allah benki ya CRDB milango itakuwa wazi. Na sisi CRDB tunasema ulipo tupo. Naomba mseme kama ifuatavyo: mlipo. Kwa hiyo karibuni sana. Jumatatu tunafungua milango ya benki yetu saa 2:30. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Haya, wakabidhi NMB.
kama ulivyoagiza mgeni rasmi.
Asante sana.
Bwana, ngoja kwanza. Si umeona CRDB? Eh? Umeona? Muonyeshe kwamba wewe ni giant.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu pamoja na wahitimu wetu wa kidato cha sita na wote mlioko katika mahafali haya. Kwa majina naitwa William Vedastus Marwa, ni meneja wa NMB tawi la Mafia. NMB unasema karibu yako. NMB, NMB, NMB. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri hata kabla hujahitimu Kitomondo Sekondari, NMB ilikuwa tayari karibu yako na ilishashika mkono, ilishafanya makubwa sana katika Kitomondo Sekondari. Ukiangalia hata hivi viti tulivyokalia, ukihesabu kati ya viti 10 utakuta kiti kimeandikwa NMB. Kwa hiyo tayari haya yote NMB imeshashirikiana na serikali kwa ajili ya kuweza kutatua hizo changamoto za elimu. Lakini pia kwa na dakika mbili tatu naomba niseme kitu kimoja. Benki ya NMB kupitia sera zake za kurudisha kwenye jamii, Corporate Social Responsibility, mwaka huu imetenga 6.2 bilioni, 6 point ngapi? Bilioni kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Hii ni Tanzania nzima. Na kwa Mafia tayari mwaka huu kuna shule kama mbili za sekondari ambazo tunakuja kukabidhi viti na meza, haitazidi mwezi wa 4. Kuna shule ya msingi ambayo imenufaika na viti 100, tunakuja kukabidhi, haitazidi mwezi wa 5. Lakini pia kuna vifaa tiba kwa zahanati zetu na vituo vya afya ambavyo tunakuja kutoa kati ya mwezi wa 6. Haya yote benki ya NMB inafanya kwa ajili ya kushirikiana na serikali kwa ajili ya kutatua matatizo ambayo yaliyopo. Tunafahamu serikali yetu inajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kutatua hizi changamoto, lakini na sisi kama benki ya NMB ambao ni wadau wakubwa sana wa serikali tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba hizo changamoto zote tunashirikiana kwa ajili ya kuzitatua. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini kwa shule ya sekondari Kitomondo tayari mkuu wa shule tumeshawasiliana, ameshaandika barua, ipo ofisini, na sisi kama ofisi tumeshaifanyia kazi na muda wowote tutasapoti. Tutasapoti kiasi gani kwa sasa naomba nisitamke, lakini maombi ambayo yametoka ofisi ya mkuu wa shule kupitia ofisi ya mkurugenzi tayari yako ofisini kwetu kwa ajili ya kutatua hili changamoto ya viti na meza. Lakini pia na mimi ni mzazi, ni mlezi, na naomba nitamke binafsi. Mimi binafsi nitatoa seti na yani kiti na meza. Naomba hicho kiti nitakabidhi siku ya Jumatano ya wiki ijayo. Sisi hatuchukui muda mrefu sana, tunaenda kwenye vitendo. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Makofi kwa NMB.
Bwana, tunawaleta karibia wote ni mafundi wa kuongea. Mwisho wa siku naambulia kiti na meza kimoja. Sasa lakini tumepata mpaka sasa ndondondo ile imekuwa sio chururu. Tumeshapika vitatu.